Uzuri wa mtu haupo katika mwonekano wa mtu au katika maneno ya mtu. Ndio maana mjini kuna watu wamevaa suti, lakini ni matapeli. Ukijichanganya utajuta. Utajuta, utajuta, utajuta. Lakini pia kuna watu ambao wanajua kuongea maneno matamu sana kama asali. Wana maneno matamu sana ya kuvutia, ambayo yani kwa namna yote ile ni hutoboi, yani unaingia kingi, unajikuta umeingia kingi mwenyewe pasipo hata huyo mtu kutumia nguvu. Ni maneno tu, ni maneno tu. Kama shetani tu, jinsi ambavyo alitwist tu maneno, akatumia maneno tu, akatumia ushawishi kwa Eva. Eva yeye mwenyewe pasipo kutumia nguvu shetani, pasipo kumlazimisha, akaenda akachuma lile tunda, akamkosea, akala lile tunda akamkosea Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana maneno matamu sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kupambanua roho. Lazima uwe na hekima ya kuvuta subira. Usitake vitu vya haraka, usitake matokeo ya haraka, usitake mambo ya haraka haraka, kwa sababu watu wengi sana ambao wanaongea maneno mazuri sana, ahadi nzuri sana, wanakuwa ni watu ambao wapo kwa ajili ya kukupotezea muda, wapo kwa ajili ya kukuibia. Ndio maana unakuta mtu anakuambia, kuna simu hapa inabidi wewe utoe 30,000 tu. Hii simu ya 500,000 au ya milioni 1 inabidi utoe 30,000 upote hii simu. Kwa sababu na wewe una tamaa, unataka upate kitu kwa haraka haraka kwa njia ambayo sio sawa, unajikuta ndio maana unaibiwa. Kwa lazima ujifunze maneno matamu sana. Maneno matamu sana kupitiliza hayakusaidii wakati mwingine. Yana zaidi ni kwamba yanakumaliza, yanakudestroy, yanakudestroy. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ukubali kupokea hata maneno magumu ambayo yatakusaidia kukujenga na kukufanya uwe bora. Mfano wa neno la Mungu, kuna wakati linapoingia ndani yako linachoma moyo wako, kwa sababu katika Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu lina nguvu, li hai, tena ni kama upanga ukatao kuwili, tena la choma nafsi na roho na kuzigawanya mafuta na viungo. Kwa hiyo neno la Mungu wakati linakuchoma, lakini ndio linakutengeneza, linakufanya uwe bora. Sasa uzuri wa mtu haupo kwenye maneno au muonekano wake. Uzuri wa mtu hauwezi kuutambua haraka haraka tu. Inahitaji muda. Inahitaji muda ili uweze kuthibitisha yale matunda kwamba haya ni mapera kweli kutoka kwenye mti wa mapera, kwamba huu mwembe kweli utazaa maembe. Inahitaji muda, sio haraka haraka. Lakini uzuri wa mtu unathibitika katika namna ambavyo anaweza kuwapenda wasioweza kumpenda, anavyoweza kuwajali wasioweza kumjali yeye, anavyoweza kuwasaidia wasio na uwezo wa kumsaidia, anavyoweza kuwaheshimu wasio na uwezo wa kumheshimu, namna ambavyo unaweza